Nataka nizungumze na wewe ambaye umekata tamaa ya maisha. Umekata tamaa kutokana na pengine ulikuwa una mawazo unatamani yafanikiwe, lakini hauoni yamefanikiwa. Labda umeachwa na mchumba wako, umeachwa na mpenzi wako, umeachwa na mme wako, umefeli katika masomo, umepata kitu chochote kile ambacho kimekukatisha tamaa. Namba moja, natamani kuambie kwamba kukata tamaa lisiwe jambo la kukushangaza. Kila mtu unayemuona hapa duniani kuna kipindi katika maisha anakata tamaa. Na hata kwa sisi wa Kristo, Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani, kuna wakati alikata tamaa, lakini alipewa nguvu na Roho Mtakatifu ya kuendea msalaba. Sasa nataka nguvu hiyo hiyo ambayo iko ndani yangu ya Roho Mtakatifu asubuhi ya leo nikupeleke kwenye maombi, wewe uliyekata tamaa, uliyekata tamaa na hauoni kuelekea katika maeneo yote ya maisha yako. Naomba ufunike macho yako sasa napoenda kukuombea. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai wa Nazareth, namleta mwanamke huyu, mwanaume huyu ambaye amekata tamaa, mwanaume huyu na mwanamke huyu ambaye haoni kuendelea tena. Ninaachilia nguvu yako ya kuendelea mbele katika maisha yake kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Meri ya Moza Koria Mantaya Shanta Keria Moza Kiria Mantana. Kila roho nyuma ya kukata tamaa kwako ninaidhibiti kwa jina la Yesu. Ninasimama kama mtumishi wa Mungu asubuhi ya leo kutangaza katika ulimwengu wa roho ya kwamba ile hali ya kuinuka tena na kuendelea ikazaliwe upya ndani yako. Mindo rima soto koria mazika ekapaya shanta keria moza kiria manta rima gaira manta bariga moza koria mantaya yente rema soto koria mantia riko boza koria mantea ikamantia. Kwa jina la Yesu Kristo naiona nguvu mpya ikiumbika ndani yako sasa. Ninamwona Mungu akikutumia kwa viwango vingine tena vipya. Mishanto koria moza koria mantaya shanta kiria kamazo tora mantaya. Sauti za kushindwa nazikatisha katika mind yako, katika akili yako. Kila sauti inayopiga kelele ya kwamba hautaweza, ninaidhibiti kwa damu ya mwanakondoo. Mishanto rika moza koria mantana yentaba rima soto koria magaira menda rima sekea mantia. Asante Yesu kwa ajili ya dada huyu na kaka huyu. Ninakushukuru Bwana na natamka uwezo wako katika maisha yake wa kuendelea mbele tena na kutoka katika kitanda cha kukata tamaa na kuinuka na kuanza upya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen, amen. Barikiwe.